A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nashukuru sana kupata fursa hii adhimu ya kuwepo katika kongamano hili ambalo limeandaliwa na Baraza la Wanawake wa Kiislamu la mkoa wa Iringa, na wakaona wanialike na mimi nije nihudhurishe mada ambayo itahusiana na swala zima la maadili. Na mada ambayo niliombwa nihudhurishe ni mmomonyoko wa maadili katika jamii. Ndugu zangu akina mama, hii mada inazungumzwa sana. Inazungumzwa na Waislamu, inazungumzwa na wasiokuwa Waislamu. Binafsi nimeizungumza katika khutba za Ijumaa nyingi, katika mihadhara kama hii ya wanaume, wanawake. Nimeizungumza katika mikutano hata isiyokuwa ya Waislamu, na mimi ni mjumbe katika kamati ya manispaa ambayo inapingana na ukatili wa kijinsia. Hiyo ni kamati imetengenezwa na viongozi wa dini zote, na nimebahatika mimi kuwa ni mjumbe mule ndani. Na vile vile nimepewa jukumu la kuzungumza mada hii maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaizungumza sana. Na kama alivyosema ustadha, hali ya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu kwa ujumla ni kubwa, lakini katika mkoa wetu wa Iringa imekithiri. Na kuna maswali mengi ya kujiuliza, kwa sababu kama kuna watu au mikoa ambayo watu wake wanasifika kwa maadili mazuri, basi ni watu wa mkoa wa Iringa. Watu wapole, watu wa taratibu, watu wana heshima, wanapenda kujiheshimu, hawapendi kudhalilishwa. Huwezi kufananisha na watu wa mikoa mingine wajeuri, makatili. Lakini sasa kwa nini tena watu hawa wa mkoa huu ndio ambao wanaongoza katika masuala haya ya ukatili na mmomonyoko wa maadili? Hili ni swala ambalo kusema kweli linahitaji kufanyiwa utafiti wa kina. Sasa sisi kama Waislamu ni sehemu ya jamii. Ni sehemu ya jamii. Na tena sio tu sehemu ndogo, ni sehemu kubwa ambayo inatakiwa iwe ndiyo mfano bora katika maadili yaliyokuwa mazuri, kwa sababu kila aliyomo humu ndani anaamini kwamba Uislamu ndio dini sahihi. Anaamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kufundisha maadili yaliyokuwa sahihi. Sisi ni wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadili yetu yanatakiwa yawe tofauti na ya watu wengine. Kwa hiyo hii ni dhima kubwa ambayo mimi na wewe, mama wa Kiislamu, binti yangu, dada yangu, mama yangu, tunaibeba kama Waislamu. Na ndio maana waandaaji wakasema tuzungumzie mada hii kwenu nyinyi. Ndugu zangu akina mama, wote hapa ni mashahidi kuhusiana na mmomonyoko mkubwa wa maadili uliopo katika jamii yetu. Kama kuna mtu ambaye hakubaliani na nadharia hii au na msemo huu humu ndani, hebu anyooshe mkono, wala siogope kwamba jamii yetu ipo katika maadili mazuri kabisa, hakuna tatizo lolote, hamna mmomonyoko mnaozungumza nyinyi mashehe mnakuza tu. Kama yumo humu ndani, hebu anyooshe mkono. Wote mnasema kwamba tunakubaliana kimsingi kwamba tunakabiliwa na tatizo kubwa, nalo ni la mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Kweli au sio kweli? Kweli. Kwa hiyo la kwanza kabisa tumekiri sisi wenyewe, tumekubali kwamba tunalo tatizo, Na hilo tatizo ni mmomonyoko wa maadili katika jamii inayotuzunguka. Sasa tunapozungumzia maadili tunazungumzia nini? Kama ingekuwa kwenye semina tungeulizana mmoja mmoja na tungepeana zawadi. Lakini hiyo sio semina, ni muhadhara. Tunaposema maadili tunakusudia nini? Mtu mmoja anaweza kunieleza kwa haraka haraka?
Salamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salaam.
Tunayokuelezea hapa, tunaelezea katika familia yetu imeharibika sana, sio wa kiume sio wa kike, hata watu wazima tu wengine hawako vizuri.
Naam. Naam. Jazakallah khair. Mwingine, nini maana ya maadili? Msamiati huu. Bwana, maadili yameharibika sana. Tunasema maadili tunakusudia nini?
Mkono
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Maadili maana kuharibika, tabia njema hazipo, tabia.
Maadili ni tabia. Ukhti kule.
Ehe, na mimi nilikuwa asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Na mimi nilikuwa nasema maadili yani ni tabia, mmomonyoko wa tabia, yani tu tabia ya Kiislamu, tabia kufuata katika dini yetu ya Kiislamu.
Ndio.
Nakuta watu hatufuati katika mwenendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuagiza na kama tulivyosoma. Maadili sio tabia.
Kwa hiyo tabia maana yake ni kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndiyo.
Mashaallah.
Yaani tunaposema maadili yamemomonyoka ni uharibikaji wa adabu na heshima.
Adabu na heshima.
Kwa adabu na heshima, kuna adabu na heshima, yaani mafunzo ya zamani ambayo tulikuwa tunapewa na kufuata miongozo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Yaani ile adabu na heshima haipo kabisa,
Adabu na heshima hazipo kabisa.
hazipo kabisa.
Naam. Jazakallah khair, inatosha. Hiyo michango inatosha, imeweka wazi. Hao walochangia wanne napenda niwape zawadi. Kuna mama mmoja nimeona pale nje kuna vitu kwa tunakula tukiwa watoto, mabomunda yani. Sasa naomba kila mmoja apate bomunda moja. Kwa hiyo itakuwa mabomunda manne, atandai mabomunda mangapi? Okay, si kama ameondoka mwenye mabomunda kule. Ajue kwamba wateja wake ni wanne, kuanzia mama Fadhili hapa na mama wengine watatu waliochangia. Ndugu zangu, maadili ni swala la Kiislamu, limeelezewa katika Uislamu. Uislamu umesema al-akhlaq, ambayo ndio maadili katika lugha ya Kiarabu, maana yake at-tab'u wa sajiyya, ni tabia na maumbile ya mtu aliyoumbiwa nayo. Hiyo ndo maana ya maadili. Lakini katika maana ya kisheria tunapozungumzia maadili ni almajmu'a majmu'ati min almaani wasifati almustaqirra fi nafs, ni jumla ya sifa na maana ambazo zipo katika nafsi ya mtu, jumla ya sifa zilizokusanyika kwa mtu, hiyo ndio maadili. Kwa hiyo kila mmoja humu ndani ana maadili, lakini maadili aina gani anayajua mwenyewe, ni zile sifa ambazo anazo yeye, anasifika nazo. Hiyo ndio maana ya maadili. Tuko pamoja kina mama? Kwa hiyo mimi ni mkusanyiko wa sifa na maadili, wewe ni mkusanyiko wa sifa na maadili, sisi ni mkusanyiko wa sifa na maadili. Kwa hiyo tunaposema kuna mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu, ni mkusanyiko wa sifa mbaya zinazotujumuisha sisi wote. Tuko pamoja? Tunaelewana? Okay. Kwa hiyo tunajituhumu sisi wenyewe, jamani, maadili mabaya, sisi sifa zetu mbaya. Kwa sababu sifa ulionayo wewe, nilionayo mimi, ndio inatengeneza sifa tulionazo sisi. Tukisema sisi maadili yetu mabaya yamemomonyoka, maana yake ni kila mmoja miongoni mwetu ana matatizo katika maadili. Na wote tumekubaliana hapa kimsingi mwanzo kabisa wa muhadhara wangu kwamba hili ni tatizo lipo katika jamii, na kama ni tatizo tunalo wote. Kwa hiyo lazima tusemane humu ndani, tutafute njia ya kuondosha hayo maadili au hizo sifa ambazo zinaharibu maadili yetu. Tuko pamoja kina mama? Kwa hiyo kila mmoja humu ndani ni mhusika, wala tusitafute mchawi. Wachawi ni sisi wenyewe.
Na mara nyingi inapozungumzwa maadili yameporomoka, sasa hivi watoto wanabakwa, sijui wanalawitiwa, sijui na hivi na hivi na hivi, tunazungumza kama vile wewe umekaa kwenye amani, wale tunawazungumzia ni watu wengine, hawatuhusu sisi. La hasha, la, inatuhusu sisi. Usijiweke pembeni. Nafsi ya mwanadamu mara nyingi haipendi kujinasibisha na vitu ambavyo sio vizuri. Hakuna ambaye ataepukika na hili. Kwa hiyo inatuhusu wote kwa pamoja. Imam Shafi ana ubeti wake wa shairi mzuri sana, aliuzungumza miaka maelfu iliyopita. Anasema, nuibu zamanana, tunatia aibu zama zetu, wal aibu fina, lakini aibu iko ndani yetu sisi. Mara nyingi utasikia watu wazima kama sisi au wazee wetu wanazungumza, hizi zama za akhir zaman bana, zama zetu sisi hizi zama zimekwisha kabisa, hovyo kabisa. Yaani mtu anaikashfu zama. Sasa Imam Shafi anasema hebu nyamaza. Nuibu zamanana, tunatia aibu zama zetu, wal aibu fina, lakini aibu haipo katika zama, ipo kwetu sisi. Wa mali zamani na aibu siwana, hizi zama tulizonazo hazina jambo la aibu isipokuwa sisi ndo aibu ya zama hii. Tusitukane zama, tujitukane sisi. Zama zimeumbwa na Mwenyezi Mungu, ziko vile vile, sisi ndio tuna matatizo. Imam Shafi anasema wanahju dha zamani bighairi dhanbin, tunaitukana zama bila dhambi yoyote. Walau nataqa zamanu lana hajana, lau zama hizi zingepewa mdomo zizungumze, zingesema msituonee, nyinyi ndio wabaya kabisa, nyinyi mnatutukana tu sisi, zama gani? Nyinyi ndio wahovyo. Imam Shafi anasema zama zingepewa muda zingejibu mapigo kwamba msitusingizie, nyinyi ndio wahovyo na tabia zenu za hovyo. Walaisa dhiibu yaakulu lahma dhiibin, mbwa mwitu hali nyama ya mbwa mwitu mwenzake. Wa yaakulu ba'duna ba'dan ayanan, lakini sisi kwa sisi tunakulana tena mchana. Kweli au sio kweli? Kwa hiyo zama tusizitukane, tusitafute mchawi wa mmomonyoko wa maadili. Sisi ndio wachawi na sisi ndio waganga wa kuondoa tatizo hilo la kumomonyoka la maadili katika jamii yetu. Ndugu zangu Waislamu na kina mama, tunaposema sisi ni Waislamu, tunasema tabia zetu ni za Kiislamu. Huwezi kuwa Muislamu halafu tabia zako zikawa si za Kiislamu hata siku moja. Kwa hiyo tunapojinasibisha sisi na Uislamu, ni lazima maadili yetu na tabia zetu zitokane na mafundisho sahihi ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kazi moja kubwa. Hakutumwa kuja kufundisha kuswali, kufunga, kutoa zaka, kwenda kuhiji, kuvaa hijabu, sijui kufanya nini. Amefundishwa kwa kazi ya maadili. Ametumwa kuja kutufundisha kazi ya maadili. Na haya maneno anayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe katika hadithi iliyopokewa na Abi Huraira. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, innama, hakika mimi sikutumwa kwa kazi nyingine, buithtu, isipokuwa nimetumwa, liutammima makarima al-akhlaq, nije nitimize maadili yaliyokuwa mazuri. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikutumwa kuja kufundisha swala, zaka, funga, sadaka, hijabu, sijui nini. Nimetumwa kuja kufundisha maadili yaliyokuwa mazuri. Hii ndio kazi ya mwanzo kabisa ambaye ametumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuifanya kazi hiyo. Tuko pamoja ndugu zangu akina mama? Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa kazi hiyo, aliishi ndani ya kazi hiyo muda wake wote alioishi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wa miaka 63, tangu amepewa utume miaka 40, miaka 23 ya utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi namba moja aliyoifanya katika jamii ni kufundisha na kuelekeza maadili mazuri kushinda kazi yoyote nyingine. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo katika tabia na maadili yaliyokuwa mazuri kabisa. Mwenyezi Mungu mwenyewe amemsifu kwa utekelezaji wa hiyo kazi. Na Bi Aisha, mama yetu Bi Aisha radhiallahu anha, alipoulizwa Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam shafariki, wale ambao hawajamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wanakwenda katika ibada za haji, wanakwenda kumtembelea Bi Aisha radhiallahu anha, wakawa wanamuuliza, ewe Aisha, tuelezee tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hatukupata nafasi ya kumuona, hatukuishi naye. Bi Aisha akamwambia, kana khuluquhu alquran au kana alqurani yamshi baina nnas, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Yeye Mtume mwenyewe alikuwa ni kama Qur'ani inayotembea katika watu, yani anatekeleza yale aliyofundishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio tabia zake, ndio tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, kazi ya kwanza aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume haikuwa kazi nyingine, ilikuwa ni kazi ya kuwajenga na kuwafundisha mmoja mmoja katika maswahaba zake, mmoja mmoja katika vijana, tabia njema, maadili mema ambayo yanaridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapata ushahidi katika kisa cha sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anaitwa Jaafar ibn Abi Talib. Huyu ni ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu walipozidi kuteswa katika mji wa Maka, Mtume aliwaamuru wale wanyonge wanyonge baadhi yao wahame waende katika nchi ya Ethiopia, na kuambia kwamba kule kuna mfalme mwadilifu, nendeni kule mkapumzike, mateso yamezidi. Wakaondoka maswahaba 11, wanawake na wanaume, wakavuka bahari wakaenda Ethiopia, Afrika, kukimbia kule. Ndio walikuwa wakimbizi wa mwanzo kabisa. Lakini Makureishi wa Maka hawakuridhika, wakaondoka wakawafuata mpaka kule, wakaenda wakawatilia fitna kwa mfalme kwamba hawa waliokuja hapa ni watu waharibifu, warudishe kwetu. Mfalme akasema hapana, siwezi kuwarudisha mpaka niwasikilize. Akawaita, akamuita Jaafar na wale masahaba wengine 11, nyinyi ndugu zenu wamekuja kuwafuata, wanasema nyinyi ni waharibifu, mrudishwe kwenu, mnasemaje? Jaafar alitoa khutba kwa yule mfalme ambaye ilionyesha hali mbili muhimu sana sisi kama Waislamu tuzifahamu. Ilionyesha walivyokuwa kabla ya Uislamu na walivyokuwa baada ya Uislamu, tabia zao zilivyokuwa kabla ya Uislamu na tabia zao zilivyokuwa baada ya Uislamu. Tujipime na sisi ambao sisi ni Waislamu. Sasa Jaafar anazungumza, anasema ayuhal malik, ewe mfalme, kunna qauman ahlu jahiliya, sisi tulikuwa ni watu majahil. Maana nyingine ya ujahil ni ushenzi, sawa eh? Kwetu sinaweza kuwa ni tusi, lakini ndio ukweli wenyewe. Yani mshenzi ni mtu ambaye anakojoa popote, anafanya kitu chochote, yani hana mila wala desturi. Kwa sababu kunna qauman jahiliya, tulikuwa sisi washenzi. Naabudu al-asnam, tunaabudu masanamu tunayatengeneza wenyewe. Wanaakulu al-maita, tunakula mizoga. Wanaati al-fawahish, zina kama maji ya kunywa, yani chafu, tunajia zina ndio tumeizoea. Wanaqta'u al-arham, tunakata undugu wetu, hatuna undugu kabisa. Wanusiu aljiwar, na ujirani wetu ulikuwa ni vurugu tu, vita, yani tunafanya vibaya kwa majirani zetu. Wayaakulu alqawiyu minna dhaif, na mtu mwenye nguvu miongoni mwetu alikuwa anamkandamiza mtu dhaifu, anakula mali yake na anamdhulumu. Fakunna ala dhalik, tulikuwa tupo katika hali hiyo. Sawa eh? Haya ni maelezo ya nani? Jaafar. Anazungumzia zama gani? Ujahili, kabla ya Uislamu. Sawa eh? Tunaabudu masanamu, tunakula mizoga, tunafanya zinaa, tunakata undugu, tuna mahusiano mabaya na majirani, mwenye nguvu anamdhulumu mnyonge. Ndivyo tulivyokuwa zama za ujahili. Ehe, mfalme anasema endelea na kusikiliza. Akasema akaja huyu mtume, hata ba'atha Allahu ilaina rasulan, mpaka Mwenyezi Mungu akamtuma mtume, minna, tunamfahamu, naarifu nasabahu, tunajua nasaba yake, wa sidqahu, na tunajua ukweli wake, wa amanatahu, na tunajua uaminifu wake. Fadaana, huyu mtume akatufundisha, akatulingania tauhidillah, kumpekesa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akatuamrisha Bisidqi alhadith, kusema ukweli. Ametufundisha kusema ukweli. Wa adai amana, ametufundisha kutekeleza unapoaminiwa unafikisha amana ulioaminiwa nayo. Silati rahim. Mkifika mwisho mtu akiniambia tumetaja sifa ngapi, anapata bumunda. Mpaka yaishe leo yale inshallah. Silati rahim, ametufundisha kuunganisha undugu. Wa husni aljiwar, ametufundisha kuwa majirani wema kwa majirani zetu. Walkafi anil maharim, ametufundisha tusivunje heshima ya mtu yoyote, tusimchafulie mtu jina lake. Wadima, na tujizuie na mauaji. Wanahana anil fawahish, ametukataza na zina na uchafu. Wa qaula zur, na ushahidi wa uongo. Wa akli mali yatim, ametukataza tusile mali za mayatima. Wa qadhfi almuhsanat, na kuwasingizia wanawake kwamba wamezini. Haya mambo huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja ametufundisha mambo haya. Mangapi? Naam? 9. Mwingine? 8. Mnakisia sasa. Mwingine? Mwingine? Ngapi? 6. Mashaallah, wote mmekosa. Mabumunda. Mambo 10. Naam. Sawa eh? Haya ndio mambo alikuja kutufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu akina mama, swali langu la msingi. Tumeona zama za ujahilia. Walikuwa wanaabudu masanamu, walikuwa wanakula mizoga, walikuwa wanafanya zinaa, walikuwa wana ujirani mbaya, walikuwa wanamwaga damu. Sawa? Ilikuwa mtu mwenye nguvu anawadhalilisha wasiokuwa na nguvu, dhulma. Zama za ujahilia. Tumeona zama za Kiislamu na mambo 10. Sawa eh? Kumwabudu Mwenyezi Mungu, kusema ukweli, kutekeleza amana, kutekeleza ahadi, kuunganisha undugu, mpaka mwisho. Sisi tunaishi katika zama gani? Tuko katikati, si ndio? Tuko katikati. Tuko katikati ya ujahilia na Uislamu. Kuna mambo ya huku tunayafanya ya ujahilia na kuna mambo ya katika Uislamu nayo tunayafanya. Tuko katikati. Hii sio sifa nzuri. Huwezi kuwa jahil na huwezi kuwa Muislamu kwa wakati huo huo. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi Waislamu ingieni katika Uislamu wote, msibakize mambo ya kijahili. Kama kuna sifa za ujahilia zipo ndani yetu sisi, tunatakiwa tuziache kama sisi ni Waislamu. Sawa, mfano wa hizo ambazo zimezungumzwa katika sifa za Muislamu anavyotakiwa kuwa. Ya kwanza, sidqul hadith wal amana, kuwa na ukweli katika matamshi na uaminifu. Hii ni sifa ya kwanza ya Muislamu iliyozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Jaafar ndo ameielezea kwa mfalme. Uongo. Uongo ni sifa miongoni mwa sifa mbaya sana. Unaweza wewe ukaona ubakaji, sijui kufanya nini, ukaona kama sifa mbaya, lakini wewe mwenyewe una sifa mbaya inafanana na zile sifa ambazo unazikanusha. Nayo ni sifa ya nini? Kidhbul hadith. Mazungumzo yako ni ya uongo, sio mkweli katika usema mambo yako unayazungumza. Huna uaminifu. Hizo ni sifa ambazo Muislamu hatakiwi kuwa nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Safwan, hadithi muhimu, Ibn Sulaim anasema qila li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, paliulizwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayakunu almu'min jabanan, je, Muislamu anaweza kuwa muoga? Sawa, mtu muoga yani hata akiona tu mende hivi anakimbia, yani mtu muoga, yani hawezi kupambana. Muislamu anaweza kuwa muoga?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, Muislamu anaweza kuwa muoga, haiharibu Uislamu wake. Akaulizwa tena, ayakunu almu'min bakhilan, je, Muislamu anaweza kuwa bakhili? Yani mtu chuma hela yake haitoki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema naam, Muislamu anaweza kuwa bakhili. Akaulizwa tena, ayakunu almu'minu kadhaban, je, Muislamu anaweza kuwa muongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la, haiwezekani. Muislamu hawezi kuwa muongo. Anaweza kuwa bakhili, anaweza kuwa muoga, hawezi kuwa muongo. Kwa sifa ya uongo ni sifa ambayo haitakiwi kwa Muislamu kuwa nayo kabisa. Lakini leo katika jamii yetu, subhanallah, uongo ni kama maji ya kunywa. Uongo tunaufundisha majumbani, tunaufanya sisi wenyewe. Amekuja sijui kiongozi wa vikoba anafuatilia marejesho, wewe ndio unamtuma mtu wako, mwambie sipo. Unaona kitu chepesi, sawa? Umemfundisha mpaka mtoto wako uongo. Bora ungesema mwenyewe tu kuliko kumpandikizia mpaka mtu asema kumbe ni halali kufanya hivi ukiwa umebanwa na jambo fulani. Kwa siku ya pili anakuja kufanya kosa, unamwita, anachukua technique uliyoitumia wewe mama, kwamba sio mimi fulani, kwa sababu wewe uliokoka siku ile, yule mtu akaondoka zake, na yeye ataokoka na kipigo. Watoto wa siku hizi waongo kweli kweli. Wewe ndo mwalimu wa kwanza kuzungumza uongo nyumbani. Uongo ndugu zangu unaanzia katika vitu vidogo kama hivi. Unaanza wewe mwenyewe, unavifundisha nyumbani, vinakuwa vinakuwa vinakuwa, hatimaye uongo unakuwa ni mkubwa katika jamii. Muislamu hawi muongo. Kwa hiyo sisi wenyewe tuwe wa kweli katika mazungumzo yetu na tuwafundishe watoto wetu ukweli. Na anaposema ukweli, ajue anasema ukweli kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa ajili ya kukuogopa. Haya ndio mafundisho ambayo tunatakiwa sisi Waislamu tuyafanye, na inawezekana, inawezekana kabisa. Wengi wasiokuwa Waislamu wenzetu hao wazungu wanatekeleza haya mafundisho ya Kiislamu, lakini hawana Uislamu kwao. Mtoto anazungumza ukweli kwa mzazi wake kwamba mimi ndo nilivunja, bahati mbaya, na mzazi anamwambia okay, hamna wasiwasi, inshallah tutanunua kingine. Lakini kwa sisi Waswahili, umetafuta hiyo themosi yako, chupa ya chai kwa shida kweli kweli, alafu anakuja kuivunja akwambia utamaliza hasira zako zote kwake. Siku ya pili akwambii, atakudanganya tu. Tuwafundishe watoto wetu ukweli na wajue thamani ya ukweli, na kwamba wazazi wanathamini ukweli kuliko uongo, ili tuondoe watoto wakue katika hali kamili. Lakini lazima sisi wenyewe tuwe wa kweli kwanza. Kwa hiyo ukweli, ndugu zangu, ni sifa katika sifa anatakiwa asifike nazo Muislamu. Inaweza kuwa ngumu, tujilazimishe. Tujilazimishe na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msaada. Uongo katika Uislamu umeruhusiwa katika maeneo mawili matatu tu kama sikosei. Eneo la kwanza la uongo limeruhusiwa baina ya wanandoa wawili. Sawa? Mtu anamsifia mke wake, anambia wewe mke wangu mashallah, yani sijui kama nisingekuwa wewe ningekuwaje sasa hivi. Yaani dunia nzima mimi sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Uongo mtupu, sawa? Lakini inaruhusiwa. Inaruhusiwa kujenga nini? Mahusiano. Au mke anamsifia mume wake, sawa? Mashallah mume wangu, yani nampa sifa nzuri, inaruhusiwa. Sehemu ya pili, unapokuwa kuna watu wamegombana, ndugu wamegombana, unataka kupata thawabu ya kufanya sulhu. Mtu na mke wake wamegombana, unataka kuwafanyia sulhu, unakwenda kwa mke unamwambia, mama fulani, nimekuja kwako, mashallah, nimeongea na shemeji yangu leo, hana raha kabisa. Wewe umekwenda kuzungumza na mume wake ambaye ni shemeji yako, anakwambia sitaki hata kumuona sura yake yani. Sitaki hata mbele yangu pale asipite yani. Wala usiniletee jina lake hapa kama unataka tuongee na wewe. Unatoka pale unakwenda kwa yule mke wake unamwambia nimekwenda nimekaa kwa shemeji yangu leo, hana raha kabisa. Anakuzungumza wewe tu, anakukumbuka. Yaani maneno anakusifia, anakunini. Wewe rudisha moyo wako nyuma. Ukitoka kule unarudi kwa yule unamwambia, ah, nimemkuta analia kweli kweli. Yaani dunia nzima anasema imemwangukia kichwani. Hawezi kuishi bila wewe. Amesema hivyo, kweli nimemuona hivyo. Wanakuja kupatana, baadaye wanajua wewe ulidanganya lakini hawatakupiga. Sawa eh? Umeshafanya nini? Umewaunganisha. Hali kama hiyo inaruhusiwa. Na wakati wa vita, Mnapambana na wasiokuwa Waislamu, adui wa Kiislamu, wako wapi wajeshi wa Kiislamu? Wako pale. Unasema ukweli, anaambia msijawaona au nimeona unakimbia kule, unawapoteza kabisa. Sawa? Hiyo inafanya nini? Inaruhusiwa. Lakini zaidi ya maeneo haya uongo hauruhusiwi katika Uislamu. Tuko pamoja ndugu zangu? Kwa hiyo tunatoka na azimio moja la semina yetu kwamba tujitahidi kuzungumza maneno ya kweli. Naam. Kumbe mnazungumza wenyewe, nifikiri mnazungumza na mimi. Sifa ya pili, kuunganisha undugu. Nadhani mada ya kwanza ilikuwa undugu wa Kiislamu. Imezungumzwa kwa urefu na sina haja ya kuirudia. Lakini katika mambo ambayo ni maadili mabovu tunayo katika jamii leo, wallahi ndugu wanasaba ndio wana uadui mkubwa kuliko hata watu wasiokuwa ndugu. Wanakosana katika mirathi na ndio inayotenganisha watu. Wazazi wakishafariki, undugu haupo tena, kila mtu anataka cha kwake tu. Uadui, hawazungumzi, wanakosana katika mambo madogo madogo, wanakosana katika mali, huyu anacho huyu hana, wanakata undugu. Lakini undugu wa damu, sema undugu wa nasaba ni muhimu sana katika Uislamu. Wewe ukiwa na marafiki ambao sio, yani unawafanyia mema watu wasiokuwa ndugu zako, halafu ndugu zako umewakata, zile hazina thawabu yoyote kwako wewe. Sisi tumeelewana? Uanze kwanza na ndugu wa nasaba. Nadhani hii imeshereheshwa na mzungumzaji aliyotangulia. Sifa nyingine ambayo imetajwa na Jaafar kwamba ni sifa anatakiwa tuwe nayo si Waislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja, ni kuchunga heshima za watu. Mwanadamu yoyote muda wa kudumu anaitwa mwanadamu, anayo heshima. Lazima uchunge heshima yake, usivunje heshima ya mwanadamu yoyote. Na heshima ya mwanadamu iko juu ya heshima ya viumbe vyote wengine. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad karramna bani Adam, hakika tumemkirimu mwanadamu. Huyu ni Mwenyezi Mungu, tumemkirimu mwanadamu, tumemtukuza mwanadamu. Mwanadamu ana heshima, awe Muislamu asikuwa Muislamu, usivunje heshima ya mwanadamu mwenzako. Na heshima ya mu'min inakuwa maradufu ya heshima hiyo. Leo ni rahisi sana watu kuvunjiana heshima kwa dhana tu. Dhana tu. Imetembea tembea maneno kwenye jamii, basi na wewe unayabeba, unaanza kuchafua, unakwenda huku unazungumza, unakwenda huku unazungumza, unakwenda huku unazungumza, dhana tu. Unaeneza uchafu, unamharibia mwenzako, unamvua nguo zote mbele za watu. Kumbe maskini ya Mungu hana hata sifa moja unaizungumza. Umebeba dhana. Na hiyo kina mama iko kwenu sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonyeshwa watu wa moto wa Jahannam, aliwakuta wengi wao ni wanawake. Wanawake kwa maswahaba wakauliza, kwa nini sisi ya Rasulullah? Akawaeleza sababu zao, takfurna al-ashira wa tukthirna al-la'n, mnakufuru maisha, mnakithirisha kulaaniana. Ni sifa ambayo imeenea kwa wanawake, rahisi sana kuizungumza. Mtu akimwonea mwenzake wivu tu, anamtafutia sifa mbaya, anaieneza kwa sababu tu ya chuki alizonazo katika nafsi yake, bila kuelewa amemvunjia mwenzake heshima, anaeneza kwa watu. Hata kama anayo huruhusiwi kueneza, wachilia mbali hana, anayo huruhusiwi. Sasa hana, sasa umechafua heshima ya mwenzako. Na hii ipo katika jamii, ndugu zangu akina mama, na nyinyi ni mashahidi na mnaishi hali kama hizi. Hii sio tabia ya Kiislamu hata siku moja. Umar ibn Khattab anasema alikuwa siku moja anafanya tawaf, anazunguka al-Kaaba yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika katika al-Hajar al-Aswad, ile sehemu ambayo watu wanaipungia mkono, wengine wanabusu kwenye ile jiwe takatifu lile. Akaiambia al-Kaaba, ma atyabuki, ewe al-Kaaba, ni uzuri gani ulionao? Wa atyabi rihaki, na harufu nzuri gani ulionayo? Wa ma a'dhami wa a'dhami hurumatiki, na utukufu gani ulionao? Lakini akamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walladhi nafsi Muhammadan biyadi, na apa kwa yule Mwenyezi Mungu ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la hurmati almu'min a'dham inda Allahi minki, heshima ya Muislamu ina utukufu kuliko wewe Al-Kaaba. Haya ni maneno ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaizungumzia Al-Kaaba ambayo watu wanatufu wanakwenda haina heshima zaidi ya heshima alionayo Muislamu. Leo wewe kwa chuki zako binafsi unachafua jina la mwenzako, Unamharibia heshima yake kwenye jamii, na inapoharibika wewe unafurahi. Hayo ni maadili ya kijahili, wala sio ya Kiislamu aliyokuja kuyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja ndugu zangu kina mama? Haya mambo ndugu zangu tujaribu kuyaingiza katika vitendo. Maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanawake maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa hawasikii jambo isipokuwa wanaliingiza katika utekelezaji, na ndio maana walikuja wakasifiwa wakawa ni umma bora. Lakini sisi tukiwa tunasikiliza hatutekelezi, wallahi huo ni mtihani mkubwa sana. Kuna kisa kimoja ameniambia mtu wangu wa karibu sana, anasema kuzungumzia masuala tunahudhuria kwenye madarasa, tuko mstari wa mbele, sio na nini na hivi na hivi na hivi, sasa hivi vitu athari yake inakuwaje? Sasa siku moja akasafiri. Kusafiri ameenda kwenye dawa mikoani, kufika kwenye mkoa fulani akatumiwa message. Siku za nyuma, miaka ya nyuma imepita, kabla hata mambo ya watu kusajili namba zao na nini. Siku hizi unamsearch unampata mtu unamjua. Sio yeye sasa, katumiwa nyumbani, mke wake katumiwa message. Kaambiwa wewe kalaga baho, sawa? Kalaga baho, Kiswahili kinazungumzwa na kina mama hicho. Yaani wewe kaaga hapo na ujinga wako. Mume wako sasa hivi amesema ameenda dawa kule, harusi kubwa imefanyika huko alipoenda huko. Wewe hata huna habari yote. Na nyinyi mkisikiaga mambo hayo, of course utulivu unaondoka. Pigia simu mume wake, wewe umeenda wapi? Niko kwenye dawa. Fanya dawa. Hakuna, sio kweli, niambie, ndio maana umebeba makanzu yote, sio na makoti, sio na nini na hivi na hivi. Hapana, hakuna lote. Nataka nikupigie picha nikutumie labda nini, hakuna. Basi kurudi akawa anamuuliza, wewe mpata wapi taarifa? Akamwambia kuna message imekuja hivi na hivi, kuiangalia sasa basi. Akaichukua ile namba ilikuja katika message akaisave kwenye simu yake. Lakini akaisave kwenye simu yake kwa jina la Mbea, ili amkumbuke siku zinazokuja huko. Imepita mwaka wa pili. Siku moja yupo kwenye shughuli zake na nini, mara anapigiwa simu, jina linatoka pale Mbea. Ameshasahau hata huyu Mbea ni nani. Miaka imepita. Sasa mimi nitamwandikaje mtu Mbea kwenye simu yangu? Lakini akaona apokee tu. Ehe. Salamu alaykum. Sheikh, hali yako? Hivi na hivi na hivi, sauti ya mwanamke. Mwenzangu nimekusahau ni nani? Huna namba yangu hujanisave, mimi fulani fulani. Ah, bwana najua sasa. Inakuja picha. Sawa eh? Ni mwanamke wa Kiislamu, anahudhuria kwenye mihadhara kama nyinyi, anahudhuria kwenye nini kama hizi, jirani yao, anakuja nyumbani kila siku, rafiki wa familia. Tumeelewana eh? Kumbe ndio alipeleka maneno kwa mke wake na nini. Lengo lilikuwa ni kufanya nini? Kwa kuharibu ndoa za mtu mwingine. Kwa hiyo haitoshi kina mama kuhudhuria kwenye makongamano kama haya. Itakuwa hakuna faida kama unahudhuria, unatoka kama ulivyokuja. Hamna faida. Lakini kama mimi na nyinyi tutajitahidi haya tunayoyasoma hapa tukayafanyia kazi, tukarekebisha tabia zetu, wallahi mabadiliko yanakuwepo. Lakini tusipoyafanyia kazi, tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba uliyapata, uliyasikia, uliyafahamu, lakini hukuyafanyia kazi. Ndugu zangu akina mama, mtu mwenye maadili mazuri na tabia njema ndio anayekuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ala ukhbirukum bi ahabbikum ilayya, enyi Waislamu, niwafahamisheni ni nani ninayempenda zaidi miongoni mwenu, wa aqrabukum minni majlisan, na yule ambaye atakuweko karibu zaidi na mimi siku ya kiyama katika kikao. Watu wakanyamaza. Mtume akarudia kuuliza tena, masahaba wakanyamaza. Akarudia mara ya tatu, ndio masahaba wakasema, tufahamishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ahsanukum khulqan, ni yule mtu mwenye tabia njema miongoni mwenu. Hapo hakuambiwa mtu mwenye kuswali sana, mwenye kufunga sana, mwenye kutoa sadaka sana, mwenye kuvaa hijabu sana, mwenye kuhudhuria makongamano kila siku ya mkosi. La, ahsanukum khulqan ni yule ambaye ameingiza mafundisho kwenye tabia zake.
Akawa na tabia nzuri na watu wakawa wanamsifu kwamba yule ana tabia nzuri, huyu ndio atakayekuwa karibu zaidi na mimi kuliko mtu yote mwingine. Sasa tabia nzuri, ndugu zangu akina mama, ndio kilele cha Uislamu wetu. Hizi ibada zote tunazozifanya hizi zinatufikisha katika maadili yaliyokuwa mazuri. Wewe swali unavyoswali, amka usiku kucha, fanya sijida, kama maadili yako mabovu, habaan manthura, haina faida yote swala yako. Na hii ina ushahidi wa hadithi nyingi tu za Mtume sallallahu alaihi wasallam za watu wenye kufanya ibada nyingi lakini wamefeli katika nini? Katika maadili, katika tabia. Na sheitani anaturembeshea ibada, anatusahaulisha tabia, kwa sababu anajua huku ndio kwenye uzito, huku hakuna uzito wote, uzito huko huku, na ibada ya kweli iko huku. Swala tunaswali kwa siku dakika ngapi ndugu zangu? Hata saa haifiki, dakika 50. Chukua kila saa unaswali dakika 10. Maisha yako nje kule mtaani, wewe na majirani zako, wewe na mume wako, wewe na watoto wako, wewe na biashara yako, ndio ibada iko kule. Ibada ya muamala, unaishi vipi na wale watu. Hapo ndo kuna ibada ya ukweli ndugu zangu, na hiyo ni ibada ya maadili, ya muamala, maingiliano baina yako wewe na watu wengine. Ukifeli hapo, umefeli pakubwa, ibada zako zote zingine hazitakusaidia. Sasa tuelewe kipaumbele tutoe katika maadili, tufanye ibada zingine kama tulivyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuelewe ibada yenye uzito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maadili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min shay'in athqalu fi mizani al-abdi yawm al-qiyama, hakuna kitu kitachokuwa kizito katika mizani ya mja siku ya kiyama, min husni al-khuluq, kuliko tabia njema. Hakuna tabia njema ndio itakuwa na uzito zaidi kuliko jambo lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu akina mama, sababu zinazochangia kuporomoka maadili ziko nyingi sana, mimi nitazitaja chache. Ya kwanza ni ujahilia, jahil, ujinga. Wewe kama hujishughulishi na kusoma dini, ukaelewa sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukaelewa maswahaba waliishi vipi, walitekeleza vipi maamrisho ya Mwenyezi Mungu, ukapata zile sira zao zile, na hizo hazipatikani isipokuwa katika darasa za ilmu, na wewe ukajifananisha nao, ukajifananisha na Mtume na maswahaba zake, utakuwa jahil. Wewe utakuwa unafundishwa na mashoga zako tu, wanakuja wanakufundisha tabia wanazozijua wao, na wewe unawafuata. Huna msingi imara wa kuelewa kwamba hii ndio tabia ya Kiislamu. Na wengi ndugu zangu kina mama wamepotoshwa na makundi na mashoga na mashosti mnavyoita nyinyi wenyewe, sawa? Kwa kuwa yeye hana msingi mzuri wa dini, anapotoshwa, anajikuta anafuata mkumbo tu. Lakini ukiwa umesoma dini, umeelewa maneno ya Mwenyezi Mungu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi vipi, wake za Mtume waliishi vipi, masahabiyati waliishi vipi, ukahudhuria katika darsa, zinakusafisha na zinakufanya unakuwa na maadili yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo cha kwanza ni ujahili, ni ujinga, kutojishughulisha na masuala ya kusoma. Lakini haitoshi kina mama kusoma peke yake. Tunachokisoma tukiingize katika matendo, ndio Uislamu. Uislamu ni dini ya ilmu wa amal, ni dini ya elimu na vitendo. Huwezi kufanikiwa kuwa tu na elimu lakini matendo yako yako tofauti, la hasha. Unayapata elimu, unaingiza katika vitendo, na wewe unakuwa ni qudwa, unakuwa ni mfano wa yale ambayo unayafundisha hata kwa watoto wako. Hapa ndo unajenga maadili yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo chanzo cha kuporomoka kwa maadili yetu sisi ni kwamba tuko mbali na mafundisho ya dini yetu tukufu ya Kiislamu. Hatujishughulishi nayo. Na hii ni aibu. Alhamdulillah, nyinyi kina mama kwenye darsa mashallah, mkiitwa kwenye mihadhara mnakuja, mnahudhuria kwa wingi, tofauti na wanaume. Lakini cha msingi ni utekelezaji wa yale ambayo mnajifunza. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni ujinga. Sababu ya pili ya kuporomoka kwa maadili ni kupenda dunia sana. Ukitanguliza sana dunia, lazima maadili yako yataharibika. Kupenda dunia na vilivyomo ndani yake. Hatukatazi mtu kupenda maendeleo, kupenda kuishi vizuri, lakini ukiipa dunia thamani kubwa kuliko inayostahiki, utajikuta maadili yako yanaingia katika njia tofauti. Kupenda dunia, kufuata matamanio ndio kupenda dunia. Unatamani vilivyoko kwa watu wengine na wewe uwe navyo, sio vibaya, Lakini visikuingize katika njia za haramu. Kwa hiyo wengi ambao maadili yao yameporomoka na wanasababisha maadili mengine yaporomoke ni kwa sababu ya kuitanguliza dunia zaidi kuliko akhira, na kuona maisha ya dunia yana thamani kubwa kuliko maisha yote mengine. Lakini kupenda cheo, hii kwa wanaume iko sana. Watu wanapopenda vyeo, subhanallah, akianza kukitafuta hicho cheo, Mungu na mtume wote wanatupwa nyuma huko. Sasa mimi mpaka nipate kile cheo pale. Atafanya kila kitu mpaka hata bia atakunywa. Kimuuliza kwa sasa umekaa na wale watu pale utakunywa soda shehe? Lakini wewe Muislamu shehe, huko mbele inshallah tutaacha huko, tutatubu tu. Ukimuuliza nini? Cheo kilichoko mbele yake pale. Cheo ni dunia. Kwa hiyo ni sababu ya kuporomoka katika maadili. Ukiona mtu anapenda sana cheo, anapenda sana kusifiwa, anapenda viti vya mbele mbele, muombe kwa Mwenyezi Mungu ampe hidayah. Kwa sababu kweli anaingia katika matatizo na lazima itampotosha. Kupenda utajiri, maisha yako uridhiki nayo, yaani wewe unaangalia vya juu tu, hiyo inakupelekea katika kuporomoka kwa maadili yako, kwa sababu ile misingi inaharibika. Chanzo cha tatu ni kumdhania vibaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunafahamu ndugu zangu Waislamu, tumekatazwa katika Uislamu kudhaniana vibaya. Sawa eh? Na Mwenyezi Mungu anasema inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi. Kumdhania Muislamu mwenzako tumekatazwa. Sasa huyu ambaye anamdhania Mwenyezi Mungu vibaya ndio ana makosa makubwa zaidi. Ikiwa umekatazwa kumdhania mwenzako tu vibaya, wewe sasa unamdhania aliyekuumba vibaya. Sawa eh? Kumdhania mwenzako, mimi najua tu huyu ni mama fulani tu huyu, dhana mbaya hiyo. Kila kitu mimi najua ni mama fulani tukafikisha haya maneno, wala huna uhakika, dhana mbaya ni madhambi. Sasa wewe umevuka daraja, unamdhania Mwenyezi Mungu kwamba mimi najua ni Mungu tu huyu. Sawa. Umetokewa na matatizo, mimi najua ni Mungu tu ananitafuta mimi huyu. Umefiwa na mtoto, mbona najua ni Mungu tu. Juzi tu nilifiwa na kakaangu. Sawa, hiyo ni dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu inakufanya uwe na husda. Husda ni kutamani neema iliyoko kwa mwenzako iondoke, au kuumia. Ukishaona mwenzako anasifiwa, anakubalika, watu wanamkubali, sawa, wanamzungumza vizuri, ukaona wewe roho yako inauma, basi uelewe una ugonjwa wa nini? Husda. Huhitaji kwenda kwa daktari. Husda ni kumdhania vibaya nani? Mwenyezi Mungu. Kama Mwenyezi Mungu, mbona umemfanya huyu anapendwa? Kila mtu akija hapa anamsifia tu. Kwa nini huyu? Tunataka Mwenyezi Mungu akwambie, "He, sasa unataka nimpe nani?" Mwenyezi Mungu hawezi kuuliza hivyo. Kwa hiyo ni dhana mbaya. Dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu inasababisha kuwa na maadili mabaya. Lakini kama una dhana njema, wallahi kila kinachomtokea Muislamu mwenzako utakishukuru. Kwamba ilikuwa lisimpate hili jambo isipokuwa Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ametaka. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu na mimi anipe kama alivyompa fulani. Kwisha kazi. Ndio Muislamu anatakiwa awe hivyo. Hii ni tabia nzuri, ni dhana njema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi ndugu zangu Waislamu, ni vyanzo vya mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Nimalizie mada yangu kwa kusema, Ustadh alizungumza mwanzo pale, mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu ya Iringa, hususan katika masuala haya ya ubakaji, ulawiti, ukatili wa kijinsia umekithiri. Naigusia haraka haraka tu. Ukatili wa kijinsia ambao mara nyingi sana unafanywa kwa wanawake na wanaume una sababu zake nyingi tu, lakini unalelewa na nyinyi wenyewe wanawake. Katika majumba yetu haya, ukishaona mume wako anaanza kukudhalilisha, ataanza kwa mbali kidogo kukudhalilisha, utaipokea. Atakuja katikati atakutukana, utakubali. Itakuja katikati atakutukania wazazi wako, yatapita. Itakuja katikati atakupigia masahani, mateke na nini pale ya chakula, utamwaga mwaga, utasafisha, utapiga deki. Itapiga hatua ya kukupiga. Sawa eh?
Lakini wewe umeilea hiyo hali kuanzia mwanzo. Ni lazima kila hatua kuwe kuna mazungumzo, ni lazima uonyeshe kwamba mimi siridhiki kudhalilishwa. Hakuna binadamu anayestahili kudhalilishwa. Sawa ndugu zangu? Mawaidha kama mara nyingi nikiyazungumza napataga shida sana kwa wanaume. Nilitoa hotuba hapa kidogo kidogo wanaume wafanye maandamano, walinizunguka hivi. Shehe sasa unavunja ndoa, shehe sasa hivi, shehe sasa navunja ndoa vipi? Sasa utawafanya wanawake waanze. Sasa ndio ukweli wenyewe, wewe umemuoa umdhalilishe, wewe una binti yako nyumbani, utakubali adhalilishwe? Hakuna mtu anakubali binti yake adhalilishwe. Sasa kwa nini yani wewe uruhusu udhalili ufanyiwe na mume wako na useme ndio wanaume walivyo? Sio kweli. Hakuna binadamu anayestahili kudhalilishwa, kukanyagwa utu wake, hakuna. Wewe unatakiwa uonyeshe kwamba mimi siridhiki. Sijasema mdai talaka. Ikitokea tunaambia baba fulani, leo katika maneno yako pale kuna kitu fulani uliteleza. Nini? Ulinikashifu kidogo pale. Kweli nisamee mke wangu. Umeshamwekea katika mpaka wake. Harudi mara ya pili, lakini umenyamaza. Tuache tu, tuache tu. Wanaume walivyo, wana kazi nyingi. Siku nakuja kupigwa vibao na mateke, kumbe ilianzia siku nyingi sana. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia tunaozungumzia, tunaulea majumbani. Tuzungumze, tuwaambie wenzetu sisi ni wanadamu kama nyinyi, tunazo hisia, msitudhalilishe. Kama kuna tatizo tulizungumze kama wanadamu, tufikie usuluhisho. Sisi tumeelewana? Ikishindikana kabisa, achia chana naye. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka talaka. Tuelewane, tusileane katika misingi kama hii. Watu wanakufa kwenye majumba haya kwa matatizo kama haya tulionayo sisi. Tuko pamoja? Kwa hiyo hilo ni jambo la mwanzo ambalo linahusiana na masuala ya ukatili. Ukatili kwa watoto unatokana na wazazi wanachokifanya ndani ya nyumba yao. Kama nyumba hakuna maelewano, baba anampiga mke wake, sawa, mke anamzungumzia vibaya mbele ya watoto mume wake, watoto hao wanakosa mwelekeo, wanatoka nje, wanaingia katika madawa ya kulevya, wanaingia katika kulaghaiwa, wanalawitiwa. Wote walioulizwa maswali haya nyumba zao hazina utulivu. Watoto wote waliopatikana katika misingi matatizo kama hayo walipoulizwa hawana utulivu majumbani mwao. Kwa hiyo ni tatizo linatokea kuanzia sisi wenyewe wazazi. Kwa hiyo hii hali ambayo tunaizungumzia katika mji wetu wa Iringa itakoma pale ambapo sisi kama wazazi tutajua majukumu yetu, tunafanya vipi, tunawalea vipi watoto wetu. Haya ni mambo ya msingi sana. Ukatili wa kijinsia katika Uislamu hauruhusiwi. Wala mwanamume kumpiga mke wake bila sababu yote ya msingi hairuhusiwi. Ipo aya ya kupiga kweli, lakini kuna 1, 2, 3, 4 mpaka ifike kule ndio aruhusiwe kufanya hicho kitu. Watu hawafiki kule, anaanzia mwanzo tu. Kwa hiyo kina mama mtakiwa muwe makini sana katika kuonyesha kuzuia ukatili huu wa kijinsia ambao unatokea katika majumba. Kingine, tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 12 ya wanaofanyiwa ukatili katika wanawake ndio kesi zao zinaripotiwa. Asilimia takriban 88 wanaishi katika majumba yao kama vile wako katika moto wa Jahannam. Shida, hawajui watasemea wapi. Sawa, eh? Lakini hawa asilimia karibu 44 wameshawaeleza wazazi wao kwamba tunafanyiwa mabaya na waume zetu. Lakini wazazi wanawaambiaje? Vumilia. Hata sisi enzi zetu ungekuwepo wakati wa baba yenu walipokuwa kijana. Sasa wewe uliishi miaka 40 na ngapi iliyopita huko? Unazungumzia sasa hivi 2022. Binti anavumilia katika nyumba, anapata kila aina ya madhila, wazazi wanaelewa, lakini hawataki aibu kwenye jamii. Kaa tu usiachike, lakini ishi katika moto wa Jahannam. Sisi tunasaidia. Sasa wewe mzazi unapopelekewa taarifa kama hiyo ukaifanyia utafiti ni ya uhakika kwamba binti yako anadhalilishwa, chukua hatua. Mwite mzazi mwenzako, nani, kaeni, kutoka pale ndani katika vyombo vinavyohusika, potelea mbali. Lakini huwezi kumfanya mtu aishi maisha yake, ameumbwa na Mwenyezi Mungu mkarimu, sawa, aishi maisha yake kama aishi katika moto wa Jahannam kwa sababu ya kulinda ndoa tu na aibu. Hakuna kitu kama hicho katika Uislamu. Fuata taratibu zile zinazotakiwa, tatueni tatizo hilo. Sisi tuko pamoja. Kingine, kina mama, tufuatilie watoto wetu huko shuleni. Mambo yanayotokea ni ajabu sana.
Na hili jambo utafikiri linafanywa makusudi. Kuna watu wamekaa wanaitwa wanaharakati, kazi yao wenyewe ni kupigania haki za binadamu na haki ya mwanamume kuoa mwanamume mwenzake na mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzake, na Tanzania wapo. Hizo ni haki za msingi. Inawezekana sisi tumekaa hivi hatuelewi, lakini mambo mengi yanapangwa. Sasa kuna vitu vinaenea katika shule, unaweza kudhani vinafanywa makusudi. Kwa sababu unakuta kijana anaingia katika shule, kijana mdogo tu, anawaharibu vijana wenzake wa kiume mpaka wanafika 12, 20, 30 shuleni, kwenye vyuo vya shule huko. Ameanza na wa kwanza, anakuja na wa pili, anakuja na watatu, anakuja na wanne, anakuja na watano, anakuja na wasita, anakuja na mpaka 12. Hawa wakishaharibiwa sio rahisi kupona. Tayari wamesha, kama vile wanasema wateja wa unga yani. Watakuwa katika hali kama hiyo. Ni ngumu sana kupona maradhi hayo. Kwa hiyo tayari una wanachama kadhaa wa matendo hayo, watakuja kuwa baadaye wataomba haki zao za kuoa na kuolewa. Lakini mmoja kawaharibu wote hao. Anachukuliwa, anafungwa, anafanya nini, lakini wengine wale wanaachwa na wao wanaendelea kueneza uchafu huo. Kwa hiyo umeenea kwa kasi kubwa sana katika jamii yetu. Huko mashuleni mambo yanatisha ndugu zangu. Mambo yanatisha. Ni siri tu zinafichwa na watoto kwa sababu sisi ni wakali, hatuzungumzi nao, hatuwachunguzi, wanaambiana wao kwa wenyewe na kwenda wanajua kushtukia mtoto wako anakuwa mkubwa yuko tofauti na vile ulivyokuwa umemlea. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sisi kama wazazi kukaa na watoto wetu. Kuna faida gani basi ya kumzaa mtoto alafu ukae naye uzungumzi naye? Kuna faida gani ya kumlipia school fees? Kuna faida gani ya kuhangaika, kukopa, kurejesha na nini, kumjengea mazingira mazuri wakati mustakabali wake ni hana maana yote? Kuna faida yote? Si bora hata kazi usifanye. Tunahangaika kwa ajili ya watoto wetu, tuwape mustakabali mzuri, maadili mazuri, halafu wanaharibikiwe, huna muda wala huwatambui. Kuna faida gani? Tukae na watoto wetu, tuwaulize, tuwaambie, tuwe wapole, tuwachunguze. Utagundua. Ukigundua unaweza ukamsaidia akiwa mdogo na akapona. Lakini kweli ukijisahau ndio wanakuja baadaye, wanakuja kuwa watu wa ajabu sana. Kwa hiyo katika jamii wameenea. Na inapotajwa Iringa inatajwa Iringa kweli kweli, yani vitu vimeenea mashuleni, watoto wanafanya katika vyuo vya shule, wanafanya huko kwenye mipira wanapokwenda, wazazi hawana habari na wanaharibikiwa wale watoto. Kwa hili ni jambo tunatakiwa sisi wote tuchukue hatua kama wazazi, kama Waislamu, kama tunataka tuishi katika jamii yenye maadili mazuri siku zinazokuja. Haya ni mambo ya msingi ya kuyazungumza na haina haja kuona aibu. Zungumza na watu wako kwa uwazi kabisa, wafahamishe dunia imeharibika. Lakini sio dunia iliyoharibika, tulioharibika ni sisi kama tulivyozungumza mwanzo. Sasa kuwaeleza hawa wanaotuzunguka ni waharibifu. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, tuna masuhulia, tuna dhima kubwa sana katika swala la maadili. Sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe mfano bora kwa wasiokuwa Waislamu katika maadili yetu. Tuonyeshe njia ambayo wenzetu wataifuata. Nashukuru alhamdulillah wanafahamu hivyo. Nimesema mimi ni mjumbe kwenye hiyo kamati ya kupinga ukatili ya manispaa ya Iringa. Kuna mmoja ambaye ni mwenyekiti katika hiyo kamati. Anapenda yani kila anapokwenda kuzungumza anafanya mihadhara mingi sana. Anasema napenda sana shekhe tuandamane huko kwa sababu nyinyi Waislamu mashallah, yani mazungumzo yenu mazuri, mafundisho yenu ya dini yanazungumza wazi, mnafahamika, nifuatane na wewe tutembee huko. Sawa. Yani tukawatahadharishe watu kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo bado watu wanaona katika Uislamu kuna mfano wa kuiga. Waislamu ni watu wa kuiga, lakini sisi tunajua madhaifu tulionayo. Tujitahidi kuyaboresha, kuyaondosha haya madhaifu, turudi katika Uislamu wetu uliokamilika kama ambavyo tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.